Mende ni miongoni mwa wadudu ambao wanapenda kuishi katika mazingira machafu. Licha ya tabia hii, lakini mdudu huyu sasa hivi ameanza kugeuka kuwa lulu kutokana na kuwaingizia watu kipato tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Tujiunge na Praxeda Mtani kwa taarifa zaidi.
Mende ni wadudu wanaofahamika kuwa ni wadudu wachafu na wasiofaa ambao mara nyingi makazi yao ni katika mashimo ya vyoo. Katika siku za hivi karibuni kumekuwepo na taarifa zinazoeleza kuwepo na faida zinazotokana na mende, na kutokana na hilo watu wachache wameanza kujifunza ufugaji wa mende, akiwemo mkazi mmoja manispaa ya Morogoro, Lucy Malindo. Ufugaji wa mende ni moja kati ya aina mpya za uwekezaji unaofungua tija kupitia wadudu hawa. Si jambo la kawaida kwa wale ambao bado hawajajua tija ya ufugaji huu. Lucy Malindo maarufu kama Mama Mende, yeye ameamua kufanya uwekezaji wa mende.
Napenda sana kusikiliza vyombo vya habari, magazeti, taarifa habari, vitu kama hivyo. Siku moja nikasikia wanaongelea faida za mende. Basi hapo na mimi nikapata hamasa fulani.
Swali wanaojiuliza wengi ni juu ya faida hasa ya ufugaji wa mende.
Anatibu magonjwa mengi sana ya mwanadamu, yaliyo hasa yale sugu, kwa mfano kama asma, na vidonda vya tumbo, vidonda vya moto, vitu vingi, lakini huko hatuwezi, bado hatujafika. Na faida nyingine ya mende pia ni chakula cha mifugo, hususan kuku. Na ukitaka kujua kama kuku wako ni mgonjwa au sio mgonjwa, rushe kule mende bandani, alafu uone atakavyofumua mbio.
Apata shauku ya kutembelea Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA ili kupata maelezo ya kitaalamu kuhusu tija ya mende. Dr. Ladislaus Mhonde ni mtafiti katika chuo hiki.
Tunadhani kwamba mende wanaweza kuwa na vitu ambavyo vinaweza vikawa dawa, vinaweza vikasaidia kutibu magonjwa mbalimbali. Kwa sababu tunapokuwa na mende hawa kwenye maabara, pia itatusaidia sisi kuweza kufanya tafiti hizo ili kuhakiki kwamba kile ambacho kinazungumzwa katika maeneo mengine, je, na kwa Tanzania kinaweza kikawepo, ili tuweze kuona faida zake nyingine, kwa sababu tunafahamu kwamba mende wanaweza kueneza magonjwa mbalimbali. Kwa mfano, wanabeba vimelea wa magonjwa ikiwemo bakteria, wakiwemo fungus, wakiwemo virusi na vitu vingine. Lakini tukiweza kuja na njia bora za kuweza kuwafuga, tutaepuka uwezekano wa mende hawa kuwa chanzo cha matatizo badala ya faida kama ambavyo wajasiriamali wetu wanatarajia.
Ni safari ya miezi 8 hadi kukomaa kwa mende mwenyewe.
Wa kutaga mayai mpaka mawili mpaka matatu katika wiki moja, na kila yai moja la mende lina uwezo kutotoa watoto 14. Kwa sisi tunawachukua hawa mende na kuwafuga. Lengo kubwa ni kuweza kuwafuga na kujua tabia zao zaidi na zaidi, ili tuweze kuwa control na kuweza kuwashauri watu ambao wanawafuga hawa mende kwa ajili ya matumizi mbalimbali.
Kwa hiyo tumechanganyia vyakula mbalimbali, lakini vyakula vile ambavyo tumewamlisha inaonyesha kabisa kwamba vinachangia sana sana katika utagaji wake, lakini pia katika ukuaji wake pia.
Utafiti mkubwa unaendelea hapa kutaka kujua zaidi faida ya ufugaji wa mende na tija ya mazao yanayotokana na mende. Bila shaka itakuwa ni safari ya heri. Praxeda Mtani, TBC, Morogoro.
Baada hivi karibuni panya ku make headline ama kuwa kwa vichwa vya habari mbalimbali, naona mende naye ameingia kwenye anga hizo. Lucy Mende akitumia mwanya huo vizuri kabisa katika kujiongezea kipato. Huko.